Sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Alasiri, nyumbani kwa Neema mjini. Neema na mamake wameketi ukumbini, wamo kwenye mazungumzo. Wote wana vipepeo mikononi na mara kwa mara wanajipepea.
Mama, joto la mwaka huu, mji huu una joto utadhani ndio kitovu cha jua.
Si hapa tu, hata sisi kule shamba tunayapata makali yake. Hata mimea haina afya, inajikunjiana tu kwa kunyauka.
Lo, basi mwakani tutakuwa na kipindi kigumu, hasa sisi tutegemeao mfuko kupata kila aina ya mahitaji.
Nususi ya mambo ni kwamba zaja siku za mwambo mwanangu, lakini maadamu ushabaini usifanye hatihati. Hiyo ni safari ya kesho, na ujuavyo ya kesho huungwa leo.
Kweli mama, wasiouwahi sasa ulimaji watapata wafanyabiashara fursa nzuri ya kuwauzia bidhaa kwa bei ya juu.
Watawapuja kweli.
Mama, nawe huishi mizaa.
Mizaa gani mwanangu? Ndiyo ukweli huo, ila tunasema huku tunacheka, lakini katika vicheko vyetu zimezikwa kero zetu. Wanavyosema, muungwana hununa moyoni, sio usoni. Anaenda miayo.
Mama, ninaona umechoka.
Safari hii mwanangu ni maji ya mbizi, inataka moyo. Ikiwa sisi wenye kubebwa hali ni hii, sembuse nyinyi manahodha? Mtu unakaa siku nzima ya magurudumu kuchuana na lami, unaganda mwili mzima.
Nyumbani kweli ni mbali na hapa, lakini hatuna budi. Kila zuru litakalo ni mpaka ufike hapa mjini. Kwetu maendeleo bado yanakuja kwa kuchelewa.
Kwa huzuni, wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo yaja hadi tumekuwa watu wazima, tukajaliwa watoto, na hao watoto nao sasa wameenda zao, wala hamna kubwa linalofanyika. Kama lipo hilo kubwa, ni hizo ahadi kubwa kubwa. Hayaji wakati wa uhai wetu.
Mama, usiseme hivyo, si vizuri kukata tamaa.
Tunakatishwa tamaa na hao watuleteao na hao. Tungeyajuaje?
Usemayo yana ukweli, wenyewe wana maneno tetetete.
Tena hodari wa misemo na nahau, wala hawana simile kutuloweka kwenye misemo na nahau zao. Anaenda miayo tena, hawana simile mwanangu.
Anaita Bella, chakula bado.
Abe anatokea jikoni, bado kidogo.
Muda gani?
Sima tayari, ninaandaa mchuzi.
Basi fanya hima, mama hapa anaanza kutambakiwa na usingizi.
Haya, hakitachukua muda, anaondoka.
Bella,
Naam, anarudi.
magharibi yanaingia hivi, mbona moto haujafika?
Umesahau wanafanya mazoezi? Umesahau wanafanya mazoezi? Kuna hafla shuleni Jumamosi hii, usisahau kuhudhuria.
Mambo ni mengi siku hizi,
Hata zamani yalikuwa mengi tu.
hasa kwa wanawake,
Ana mengi ya kushika na yote yanamtaka ayashike sawasawa.
lakini inachosha mama.
Kumbuka mrima haogopi nyuki. Kumbuka mrina haogopi nyuki. Kimya. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu. Mwanangu, usifanye hofu. Nikujuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako. Nikujuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako. Wala hakuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita. Kimya. Mkulima hodari libasi yake huenda imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka.
Mkulima na nguo safi.
Hivi
Hivi Mungu atakuwa mkulima kweli?
kama utakuwepo utakuwa wa kuuzimwa, kama utakuwepo utakuwa wa kuuliziwa maswali mengi.
Kwa upole. Tena yasiyo na jibu.
Akimtazama Neema, mwanangu, umejaliwa watoto ujanani mwako, usichoke kuwafanyia unaloweza. Wangapi watakao watoto lakini wakakosa kubarikiwa? Watoto ni baraka, shukuru. Machozi yanamtoka Neema. Silie mama, shukuru. Kimya. Mimi nilitaka watoto lakini siku nyingi haikuwezekana. Mungu alipoyajibu maombi yangu na kunifungulia milango ya heri, mliufanya uso wangu kung'aa kwa furaha. Nilijihisi kama mtu aliyeingia katika likizo ya afueni.
Lakini mama, baba je?
Alifurahi sana.
Kweli?
Kweli kabisa, aliona kama ameangukiwa na nyota ya jaa.
Mbona akawa anatufanyia vile?
Alifanya nini baba yenu?
Kugombana, kulalamika.
Hilo ni kawaida, kila mtu hutaka lake limuongokee.
Ndiyo, lakini kama baba hakuthamini, hasa wewe,
Kawaida ya wanaume.
hadi ya kutushikia mkwaju.
Ninyi watoto hamwelewi baba yenu. Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu, lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Ilimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi, na mlipoanza kuja akaona hana wa kumletea mkaza mwana. Kama desturi, watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanampenya polepole kama maji yanayoumenga udogo, hata siku moja yakafanya genge. Ama kweli yalikuwa majojo hasa mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga, bali kilizidi kuchina kila kukicha. Mawazo yake yaliingia vuta nkuvute. Tukatahamaki aliachwa amezamia tembo iliyomtia shemere. Kutahamaki aliachwa amezamia tembo iliyomtia shemere. Kwa kutaka kukimbia kutiwa vinywani, akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi.
Ndiyo maana kazi ikaisha.
Aliitelekeza wenyewe wakampiga kalamu.
Likafuata lini la mashaka?
Haikuwa rahisi kutoka kuwa mwalimu wa shule hadi kuitwa mlevi wangu.
Kwa huzuni, maskini,
Pamoja na kero zake za mara kwa mara, alijua kuwa watoto si nguo za kutungua. Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu, mpaka ikafikia tunaangushiana mizaa kuhusu hili ambalo awali karibu litupoze roho.
limeshawapoza. Ona sasa ulivyo. Kumbuka alivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na vurumai hizo, kelele siku hadi siku, wakati mwingine matusi na kusimangwa, na maji yalikuzidi unga kisirani ikakuvuta ngozi. Sasa ona hali yako mama, anatokwa machozi.
Usilie mwanangu, ndivyo ilivyoandikwa. Usingenipa huu yumkini ungenila mwingine. Sasa tunashukuru maana tumeacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi.
Lakini kwa nini mama? Kwa nini iwe ni sisi? Kwa nini?
Mwanangu, usitake sana kuhoji alacho kuku. Utachafukwa roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali, hutaila. Maadamu yameshakuja yapokee. Mtoto akinyea kigaja hakikatwi, wala hatuulizi kwa nini. Ni maumbile. Maumbile hayo sawa na kidole, hayafanani. Sawa na watoto wachezao bembea, tumeingia na tungali tunaicheza sehemu yetu. Ili zamu, haidhuru iwe ya kamba au chuma. Muhimu ni kwamba tumeshirikiana kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha.
Upo wakati inakuwa raha tele na upo wakati inakatika na kutubwaga. Hiyo ndiyo raha sa ya maisha. Ni sawa na chombo kinachomenyana na mawimbi katika bahari, hutufanya kuwa macho katika safari.
Lakini nazo roho hazipo juu juu, hukosesha raha.
Kweli, lakini itokeapo mara moja likapiga wimbi kali, basi sisi huliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Hilo ndilo tatizo la mwanadamu. Kimya. Nilikuwa ninasema nini vile? Kuhusu amesahau.
Bembea.
Anatabasamu. Naam, bembea. Hata bembea ikiwa na kamba, hata bembea ikiwa ya kamba au ya chuma, hatimaye hulika. Wanasema papo kwa hapo, wanasema papo kwa papo kamba ukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, huungwa na mchezo kuanza tena. Hayo ndiyo maisha mwanangu. Sawa na bembea, maisha nayo hulika, kinacholika ushalikiwa.
Anatabasamu. Haya mama, leo umekuwa wakili hodari wa mlevi wako.
Anacheka. Ndiye niliyejaliwa. Zaidi ya yote amenipa watoto wenye akili na tabia. Kwa nini nitake zaidi? Wanacheka wote.
Ama kweli mwana wa Yungi hulewa.
Kama huyu Wayungi hulewa, seuze wa binadamu.
Kipanya roho na nyama mbichi. Wanacheka kicheko kirefu. Punde anaingia Bera na kuanza kuandika meza. Giza.
Vizuri sana. Kwa hivyo.